واهنأ أقم الصلاة
Muislamu unaswali Allahu Akbar, unakuta mtu ana ndevu nyingi, unaona ndevu zake anaziweka mdomoni, mara anazitoa, mara anaweka za huku. Haraka zinakuwa ni nyingi ndani ya sala. Wanasema wanachuoni, zikizidi sala inabatulika.
هي
Unaangalia sehemu ya kusujudu, vitanga hivi vya mikono umeviweka hapa kwenye magoti yako hapa, alafu hivi mkono unauchomoza kwa nje kidogo. Muislamu ukiwa unaswali kisha ukatokewa na mambo tutakayoyataja, fahamu ya kwamba sala yako ni batil. Yatakiwa kidole kiingie kwenye hivi, kwenye nini wanaita takhlili, takhlili al-asabi, yani unapitisha kidole katikati, unamwagia maji, unapitisha ili maji yafike katikati. Simu inaita, bwana nisubiri, naja, nisubiri kidogo, dakika mbili tu namalizia sala mara moja nakuja. Sala yako ni batil. Sasa anasema huyu mguu wa kushoto huyu yatakiwa uulaze, unaulaza, alafu mguu wa kulia unaunyanyua. Yaani umetoka sijida halafu unaulaza huu mguu.
وأجب نداءات السماء، أوقف فؤادك هاهنا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala mab'uthi rahmatan lil alamin. Nabiyina Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani za Allah zimwendee kiongozi wetu mtume wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla atakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika iman, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Leo insha Allah kwa mapenzi ya Allah tabaraka wa taala tutakumbushana kuhusiana na namna inavyoswaliwa swalati ya as-sunani rawatib, na vile vile tutakumbushana namna inavyoswaliwa swalati duha. Haya ni mambo mawili insha Allah kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala tutakumbushana katika darasa letu la leo. Ndugu zangu katika imani, katika mambo ambayo Muislam kama Muislam inatakiwa ajitahidi awe anayafanya ni as-sunanu rawatib. Ndugu zangu katika imani, sunna ambazo zinapatikana ima kabla ya sala ya faradhi au baada ya swala ya faradhi. Na sunna hizo ndugu zangu katika imani ni sababu ya kumpandisha binadamu daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile ni sababu ya kufutiwa madhambi. Kwa hiyo tutakumbushana kuna sunna zinaitwa sunanu rawatib. Sunna ndugu zangu katika imani, ima kabla ya swala ya faradhi au baada ya swala ya faradhi, zipo nyingi. Kuna sunna za kawaida, kuna sunna zinaitwa ni muakada, kuna sunna zinaitwa rawatib. Yani sunna ndugu zangu katika imani, katika upande wa sheria ni nyingi mno ambazo amezielekeza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Lakini leo insha Allah tutakumbushana aina moja miongoni mwa hizo aina za sunna, nayo ni sunna inaitwa sunan arrawatib. Yani ni sunna iliyokuwa na mpangilio maalum, inafanyiwa ima kabla ya sala ya faradhi au baada ya sala ya faradhi. Tutaona ndugu zangu katika imani hizo sunna ambazo zinaitwa sunanu rawatib ni wakati gani wa kuziswali kabla ya sala ya faradhi, na ni sunna zipi hizo, na ni wakati gani wa kuswali hizo sunna ni rawatibi baada ya swala za faradhi, na ni sunna gani hizo ndugu zangu katika imani. Ni kwamba Tukianza na hadithi ya Ummu Habiba Ummu lmuminina radhiyallahu anha, mke wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, anasema ya kwamba samitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul. Ummu Habiba mama yetu radhiyallahu anha anasema nimemsikia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akisema ya kwamba man salla, yeyote atakayeswali ithnatai asharata rakaa, rakaa 12, fi yaumin wa lailatin, kwa usiku na mchana, bunia lahu baitun fil janna, kutokana na rakaa hizo 12 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamjengea nyumba katika pepo. Allahu Akbar. Rakaa 12 tu za sunna unaziswali kwa usiku na mchana, ukishazikamilisha Allah tabaraka wa taala anawaamrisha malaika zake ya kwamba mtengenezeeni fulani bin fulani au fulani binti fulani kasru, nyumba katika pepo. Ndugu zangu katika imani, unapata ghorofa katika pepo sababu ya swala za sunna. Ndugu zangu katika imani, hizo swala rakaa 12 namna gani tutazijua ndugu zangu katika imani? Katika Sunani Tirmidhi imepokelewa katika hadithi ya Ummu Habiba radhiallahu anha. Hii hadithi tuliyotoka kuisema hii kaipokea al-Imamu Muslim katika sahihi yake. Katika Sunani Tirmidhi zimefafanuliwa hizi rakaa 12 nazo. Katika hadithi ya Ummu Habiba radhiallahu anha anasema qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ya kwamba man salla fi yaumin wa laila, yeyote atakayeswali kwa usiku na mchana thintai asharata rakaa, rakaa 12, bunia lahu baitun fil janna, Mwenyezi Mungu atamtengenezea nyumba peponi. Hizo rakaa 12 akazifafanua Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwa kusema arba'an qabla dhuhuri, mtu anasali rakaa 4 kabla ya dhuhuri. Unasali rakaa 2 unatoa salam, unasali rakaa 2 unatoa salam. Hii ni kabla ya sala ya dhuhuri. Wa rakaataini baadaha, na rakaa 2 baada ya sala ya dhuhuri. Zinakuwa ngapi? Zinakuwa 6 hizo. Wa rakaataini baada almagharibi, na rakaa 2 baada ya sala ya magharibi, zinakuwa 8 hizo. Wa rakaataini baada al-isha, na rakaa 2 baada ya sala ya isha, zinakuwa 10. Wa rakaataini qabla alfajri, na rakaa 2 kabla ya sala ya alfajiri. Hii ni hadithi ambayo kaipokea Imamu Tirmidhi rahimahullah katika sunani yake, na vile vile kaitaja Sheikh al-Albani na akasema ni hadithi ambayo ni sahihi katika sunani Tirmidhi. Hizi ni rakaa 12 ambazo zinaitwa ni sunanu rawatibi, ambazo Muislam ukidumu nazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutengenezea nyumba katika pepo. Rakaa 4 kabla ya dhuhuri na rakaa 2 baada ya dhuhuri zinakuwa 6 hizo, na rakaa 2 baada ya magharibi zinakuwa 8, na rakaa 2 baada ya isha zinakuwa 10, na rakaa 2 kabla ya swala ya alfajiri zinakuwa ni rakaa 12. Muislam jitahidi, hii ni fursa ametuachia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Vile vile Waislamu, katika Sahihi Muslim, Imamu Muslim rahimahullah katika sahihi yake akaweka mlango ya kwamba babu fadlu sunan rawatib qabla faraidh wa baadaha, mlango unaoelezea kuswali sunna ambazo ni za rawatib, ambazo zinaswaliwa kabla ya kipindi cha faradhi na baada ya kipindi cha faradhi. Angalia hadithi ambayo kaitaja Imamu Muslim rahimahullah katika sahihi yake, anasema ya kwamba hadathana Muhammad ibn Abdullah ibn Numair hadathana Abu Khalid yani Suleiman ibn Hayyan an Daud ibn Abi Hind an Numan ibn Salim Anna Amr ibn Aus qala hadathani Ambasa ibn Abi Sufyan fi maradhihi alladhi mata fihi bihadithin yutasarrun ilayhi qala sami'tu Umma Habiba radiyallahu anha taqul sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul man salla 12 rak'atan fi yawmin wa layla buniya lahu bihinna baytun fil janna. Qala Ummu Habiba fama taraktuhunna mundhu samituhunna min rasulillahi sallallahu alayhi wasallama. Wa qala Ambasa fama taraktuhunna mundhu samituhunna min Ummi Habiba. Wa qala Amr bin Ausi ma taraktuhunna mundhu samituhunna min Ambasa. Wa qala Nu'man bin Salim ma taraktuhunna mundhu samituhunna min Amr bin Aus. Allahu akbar. Imamu Muslim rahimahullah anasema ya kwamba kanihadithia mtu mmoja anaitwa Muhammad ibn Abdullahi mtoto wa Numair, kahadithiwa na Khalid ambaye ni Suleiman ibn Hayyan, kutoka kwa Daudi babake na Hindu, kutoka kwa Nu'man ibn Salim, kutoka kwa Amr ibn Salim, kutoka kwa Nu'man ibn Salim, kutoka kwa Amr ibn Ausi. Anasema ya kwamba amenihadithia Ambasa ibn Abi Sufyan katika maradhi aliyokufa nayo, yani maradhi yake ya mwisho, ni mgonjwa, akamuhadithia haya maneno akasema ya kwamba nimemsikia Ummu Habiba ambaye ni mama yetu mke wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akisema ya kwamba nilimsikia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akisema yeyote atakayeswali rakaa 12 kwa usiku na mchana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjengea kutokana na rakaa hizo nyumba katika pepo. Ummu Habiba radhiallahu anha anasema ya kwamba sikuacha kuswali hizo rakaa 12 baada ya kumsikia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akizitaja. Ambasa anasema na yeye, na mimi sikuacha kuziswali rakaa 12 nilipomsikia Ummu Habiba radhiallahu anha akizitaja. Amr bin Ausi anasema sikuacha kuswali rakaa hizo 12 nilipomsikia Ambasa akizitaja. Na Nu'man bin Salim anasema ya kwamba sikuacha kuswali rakaa 12 nilipomsikia nani Amr bin Ausi akizitaja. Na wewe Muislamu usiachi kuswali hizi rakaa 12, umenisikia mimi Yasin Taha nikizitaja. Ndugu zangu katika imani, wallahi ni fursa. Rakaa 12 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutengenezea nyumba peponi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehma zake na mapenzi yake atuwezeshe kudumu katika rakaa hizo 12 ili tupate fursa ya kujengewa nyumba na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika pepo. Amin, amina ya rabbal alamin. Ndugu zangu katika imani, tunaingia katika jambo la pili la kukumbushana kuhusiana na swala ya duha. Swala ya duha ni swala ambayo ni muhimu. Waislamu wengi tumeitupa swalati duha. Na sala ya duha, ndugu zangu katika imani, ni sunna ambayo wanasema wanachuoni ni sunna muakada, ni sunna ya lazima ndugu zangu katika imani. Fadhila zake ni kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawahusia maswahaba zake katika hadithi ya Aba Huraira radhiyallahu anhu arda, hadithi ambayo akaipokea al-Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim katika sahihi zao. Aba Huraira radhiyallahu anhu anasema ya kwamba auswani khalili bithalathin, amenihusia kipenzi changu kufanya mambo matatu. Kipenzi chake anamkusudia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. La adahunna hatta amut. Aba Huraira anasema hayo mambo matatu siyaachi mpaka nitapoondoka duniani. Kifo ndicho kitachokuja kunitenganisha na mambo hayo, ndugu zangu katika iman. Mambo gani? Akasema Aba Huraira, mambo aliyohusiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, siyamu thalathati ayami min kulli shahr, kufunga siku tatu kwa kila mwezi, yani zinaitwa ni sunna za bedha, tarehe 13, tarehe 14, tarehe 15 katika miezi ya Kiislamu.
Hili ni jambo ambalo Aba Huraira amehusiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kufunga siku tatu katika kila mwezi, saumu za bedha. Warakatai duha, na akanusia swala ya duha, rakaa mbili za swala ya duha, ndugu zangu katika imani. Na jambo la tatu, wa an utira qabla an anam, na akanihusia niwe naleta witri kabla sijalala. Mtume sallallahu alaihi wasallama anamuhusia Aba Huraira radhiyallahu anhu arda. Na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallama kamuhusia Aba Darda radhiyallahu anhu arda, kama alivyomuhusia Aba Huraira radhiyallahu anhu kwa kusema, Aba Darda anasema, auswani habibi sallallahu alaihi wasallama bithalathin, amenihusia kipenzi changu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama mambo matatu. Lan adahunna ma ishtu, sintoacha kuyatekeleza kwa muda ambao nipo hai. Allahu akbar. Bisiyami thalathati ayami min kulli shahr, kufunga siku tatu katika kila mwezi, tarehe 13, 14 na tarehe 15. Wa salatu duha, na kuswali sala ya duha. Wa bi an la anam, wa bi an la anam hatta utir, na kwamba nisilali mpaka nitekeleze swala ya witri. Hii ni hadithi ambayo kaipokea Imamu Muslim katika sahihi yake. Ndugu zangu katika imani, swala ya duha ni swala ambayo Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama aliwahusia maswahaba zake radhiallahu anhum, na Mtume sallallahu alaihi wasallama akimuhusia mmoja miongoni mwa maswahaba ndio kawahusia umma kwa ujumla. Na wewe ndugu yangu Muislam pamoja na mimi mzungumzaji, tunaingia katika usia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rakaa mbili mbili, kama huna uwezo wa kusali nyingi kama tutavyokuja kuona mbele, rakaa mbili tu zatosha. Ndugu zangu katika iman, ipi fadhila ya swala ya duha? Anasema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama katika hadithi Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu arda ya kwamba yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqa bikulli tasbihatin sadaqa wa kullu tahmidatin sadaqa wa kullu tahlilatin sadaqa wa kullu takbiratin sadaqa wa amru bil ma'rufi sadaqa wa nahyu anil munkari sadaqa wa yujzi'u min dhalika rak'atan yarka'uhuma min ad-duha. Hadithi ambayo kaipokea Imamu Muslim rahimahullah. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba mwanadamu anapoamka viungo vyake vyote, kila kiungo kina haki ya kutoa sadaka. Viungo vyote, ikiwa ni mikono, ikiwa ni masikio, ikiwa ni macho, ikiwa ni ulimi, ikiwa ni miguu, kila kimoja kina haki ya kutoa sadaka. Bikuli tasbihatin sadaka, ukisema subhanallah subhanallah, hiyo ni sadaka, unapata thawabu. Ukisema alhamdulillah alhamdulillah, ni sadaka, unapata thawabu. Ukisema la ilaha illallah la ilaha illallah, ni sadaka, unapata thawabu. Ukiamrisha mema unapata thawabu, ukikataza mabaya unapata thawabu. Lakini akasema yote hayo yanatoshelezwa na sala ya duha. Ndugu zangu katika imani, rakaa mbili unazoziswali kwenye duha basi zinatosheleza haya mambo yote. Haukutoa sadaka ya mali, haukumsabihi Mwenyezi Mungu. Ukiswali rakaa mbili za duha zote zinachukuliwa na hizi rakaa mbili za duha. Fadhila kubwa ndugu zangu katika imani. Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema ya kwamba viungo vya mwanadamu, anasema fil insan 360 mafsala, mwanadamu ana viungo 360. Kila kiungo fa alai an yatasaddaqa an kulli mafsal, inatakiwa atoe sadaka kwenye kila kiungo. Masahaba wakasema, waman yuthiqu dhalika ya Rasulallah, nani atakayeweza kila kiungo kukitolea sadaka ewe Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala?
Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba annukhaatu fil masjidi tadfanuha, ukikutana na kohozi msikitini yatakiwa ulifunike. Wa shay'un tunahihi ani tariqi, ukikutana na jiwe barabarani liondoe, ukikutana na chupa barabarani ondoa. Anasema fa in lam tajid, ikiwa yote hayo huwezi kuyafanya, farakata adduha tujiziuka, rakaa mbili tu za duha zinatosheleza yote hayo. Allahu akbar. Hadithi ambayo kaipokea al-Imamu Abu Daudi katika sunani yake, na vile vile kaitaja Sheikh Al-Albani katika sunani ya Abi Daudi, na vile vile katika Irwa al-Ghalili fi takhrij hadithi Manari Sabil. Ni wakati gani wa kuswali swala ya duha? Swala ya duha inaswaliwa baada ya thului shamsi, baada ya kuchomoza jua kwa kadri ya mkuki. Yani baada ya kuchomoza jua pakapita dakika 15, hapo ndiyo swala ya duha inaanza na inaendelea mpaka kabla ya sala ya dhuhuri, wakati jua linakuwa ni kali. Hata ukimchukua mtoto wa ngamia ukimweka chini anaungua kutokana na jua. Huu ndio wakati ambao ni barabara wa kuiswali swala ya duha. Ndugu zangu katika imani, duha ina rakaa ngapi? Duha, ndugu zangu katika imani, katika upande wa sheria haina rakaa maalum. Yawezekana ukasali rakaa mbili katika swala ya duha, yawezekana ukasali rakaa nne au zaidi ya nne, kama ilivyopokelewa katika hadithi ya Bibi Aisha radhiallahu anha kwamba alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiswali rakaa nne za duha, na wakati mwingine anazidisha rakaa zaidi ya nne, kama ilivyokuja katika hadithi ambayo kaipokea al-Imamu Muslim katika sahihi yake. Au unaweza ukasali rakaa nane za duha. Ili mradi, ndugu zangu katika imani, Muislam aswali swala ya duha. Kwa hiyo kazi ni kwako, rakaa mbili zinatosha. Una nguvu piga nne, una nguvu piga sita, una nguvu piga nane. Kila unapozidisha ndio thawabu zinakuwa nyingi, ndugu zangu katika imani. Hii ni swala ya duha kama alivyotuelekeza Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zangu katika imani, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kutekeleza swalati duha. Ndugu zangu katika imani, tuswali katika majumba yetu. Imefika kwenye saa 2, saa 3, saa 4, tawadha Muislam, piga rakaa zako mbili sala ya duha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili upate fadhila mbele ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Kwa haya machache, ndugu zangu katika imani, tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari, Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu, Mwenyezi Mungu atufishe aliokuwa ni Waislamu, Mwenyezi Mungu atujalie tudumu katika kuswali swala za arrawatibe, na Mwenyezi Mungu atudumishe kuswali sala za duha. Kwa haya machache ninasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أقم الصلاة لوقتها وأجب نداءات السماء، أوقف فؤادك هاهنا وامسح عن الروح العنا، هي قرة العين التي شرفت بأسرار الضياء. احرص على ألا تفوتك فهي كنز الأتقياء. دنياك دع